Kuwepo, msiache kukusanyika. Tajifunza, mtaonyana, takaripiana, kwa sababu kuna namna ambavyo Mithali 18 mstari wa kwanza anasema kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Na Yeremia sikumbuki ni 19, 17 au 17, 17, 19, sikumbuki, lakini anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mwanadamu huwa una tabia ya kujihesabia haki. Moyo wa mwanadamu una tabia ya kuona njia anayoiendea iko sahihi. Ni lazima uwe na mtu ambaye anaweza akakwambia this is no. Kuna njia ionekanayo sawa machoni pako, lakini mwisho wake ni mauti. Ndio maana anasema msiache kukusanyika pamoja. Na kukusanyika huko pamoja, kitu ambacho kitatumika kuonyana ni neno la Mungu. Kana hiyo Timotheo wa pili 3:16. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha kuna mahali tunaacha. Unaweza ukatembea na neno hili ukalijua sana, lakini pasipo Roho Mtakatifu unafeli. Kwenye hili eneo nasikia Roho Mtakatifu ndani yangu anapiga kelele kwamba kwenye eneo la Roho Mtakatifu kuna mahali kuna shida. Amen. Nimeongea sana, nimetoa kitu ambacho nina uzoefu nacho kupitia huko, kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu. Na ninatamani kanisa hili usiwepo mtu unajuta kuwepo hapa, sio kwa mazoea. Amen. Bali uwe na nguvu za Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu hauko kwenye neno, bali katika nguvu. Sio tumesoma? Maana yake hiyo nguvu unaposema sio maana yake unapuuza neno. Maana yake ile nguvu ndiyo yenye neno, si ndio? So ukiwa na Roho Mtakatifu ndio mwenye neno, ndio mmiliki. Hebu fungua wa Petro wa pili, soma mstari wa soma 20 na 21.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Zungumza neno ambalo sio la kwake, ambalo amepewa na Mungu, taarifa. Sasa kuna unabii wa kimaandiko unaitwa logos. Logos ni maandiko ambayo unatoka unabii kupitia logos, ndio kama hivi tunasoma. Lakini kuna unabii ambao unatoa neno la Mungu, neno la Mungu kwa rema. Rema ni fresh word, ni neno ambalo rema ni neno ambalo la Mungu la moja kwa moja, sio la kimaandiko, yaani la papo hapo au la halijaandikwa lakini mtu analitoa. Kwa mfano anasema mwezi huu tarehe za mwishoni au mwezi wa sita, si tumezoea kunakuwa kuna mvua, si ndio? Lakini mtu anapotoa unabii anasema kutakuwa na mvua, amepata rema, fresh word. Kwa hivyo hakuna mtu kupitia maandiko ambayo ni logos, sio rema, ambao mtu anaweza akautoa leo hii nje ya neno ambalo limevuviwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Hebu tuseme wote Roho Mtakatifu. Hamna mtu Anaweza kusema kwa ajili yake tu. Maana leo hii nyakati hizi kuna watu wanajisemea, yaani ukiingia kwenye mitandao unaweza ukachanganyikiwa tu. Kuna mtu mwingine atazungumza pombe mnywage. Kuna mtu mwingine atazungumza. Kuna yule mmoja amezungumza, mbona nimesahau yule mmoja yule amezungumza la ajabu sana. Ha? Sigara, weka sigara dukani. Amesema weka sigara dukani kwako, sio mjinga wewe. Anafundisha. Leo yani Biblia inasema usimpe mtu kileo. Sasa huyu mtu hayuko mtu ambaye anatoa neno lake, na hili ninakwambia na nakuagiza katika jina la Yesu ulioko kwenye madhabahu. Hakuna mtu akwambie neno ambalo haliambatani na neno la Mungu na ukafuata. Azungumze kwa maneno yake tu. Hizi ni nyakati mbaya za unabii mbaya, na usikubali kunaswa. Hata kama Biblia imetoa unabii huo wa siku za mwisho kwamba wakati wa mpinga Kristo yamkini hata wateule watanaswa, usiwe wewe miongoni mwao katika jina la Yesu.